Ni Jumapili nyingine tena, mtazamaji wa ITV, tunakutana katika tamasha la michezo kuweza kuyatazama mengi ambayo yamejiri na kuchomoza katika viwanja mbalimbali. Ama kwa hakika ni Jumapili ambayo imesheheni masuala lukuki ya kimichezo. Kwanza utakuwa unafahamu fika juu ya mustakabali wa kile ambacho kinajiri katika medani ya kandanda. Ligi inaendelea sodakta, lakini waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo Nape Nnauye amezuru kunako shirikisho la kandanda Tanzania TFF kuweza kuteta na viongozi akiwemo rais wa TFF Jamali Emil Malinzi. Nini amezungumza kwa kina, unapata kuona kuna tamasha la michezo wakati alipozuru katika viwanja vya Karume, ambapo pia alikagua kidogo mashindano ya vijana yanaendelea yalikuwa yakiendelea hapo jana katika dimba la Karume ya Airtel Rising Stars. Lakini mbali na hilo, tukawa na msiba mzito ambao katika tasnia ya soka kwa hakika ni pengo kubwa ambalo si rahisi kuzibika. Moja kati ya michezo nguli aliyowahi kutamba zamani na kocha ambaye amewaibua wana michezo wengi wakiwemo hata wale ambao kwa sasa tunaona ni legend hapo zamani, wakiwemo kina Salum Madadi, watu kama kina Sande Barton Kayuni, kina Charles Boniface Mkwasa Masa. Hapa namzungumzia marehemu Mohamed Msomali ambaye amezikwa siku ya Ijumaa huko mkoani Morogoro. Lakini mbali na hilo pia taangalia habari za kimataifa, kile ambacho kinajiri ikiwemo juu ya michezo ya tennis, kadhalika ligi mbalimbali barani Europa, kadhalika barani Afrika pia yako machache ambayo tunaweza kuyatazama mara baada ya kuona tayari timu zimekwisha kamilisha utaratibu wa kufuzu kushiriki fainali za mataifa ya Afrika. Makala yetu ya wiki hii leo tunaye Golden Boy, kijana wa dhahabu Zamoyoni Mogella. Nikwambia karibu karibie mtazamaji wa ITV. Kumbuka tu kwamba kubwa bado tunaye katibu mkuu wa Baraza la Michezo Tanzania Mohamed Kiganja ambaye pia atatueleza kinagaubaga masuala kadha ya kimichezo na mipango ya Baraza la Michezo. Basi karibu ungana nasi, mimi naitwa Amri Masare, lakini kama ilivyo ada siko peke yangu studio, niko na wanajopo Hemedi Kivuyo, mzee wa mashairi, tuko naye hapa nakutana naye katika vipindi mbalimbali vya michezo, Sport Leo, kadhalika Capital Sports, ni kama maana Sports Radio 1 na Capital Radio, kadhalika katika habari za michezo ITV. Tunaye pia mgeni wetu Mohamed Kiganja ambaye atatueleza mengi juu ya mustakabali wa kile ambacho kinajiri katika baraza la michezo, namna ambavyo wanajipanga kuona michezo inapiga hatua nchini Tanzania licha ya kwamba bado tuko nyuma sana. Lakini tunaye pia Sebastian Koloa, mzee wa Sports Gazette, siku ya Jumatano unakutana naye kunako Capital Television kwa lugha ya Kiingereza katika Sports Gazette. Mambo mengi yanazungumza pale, lakini kubwa ambalo mimi ni shabiki wa kipengele cha Legend of the Week. Kwa nini? Kwa sababu wanaangalia wakongwe kama ambavyo sisi leo tunamtazama kuna tamasha la michezo mkongwe Zamoyoni Mogella Golden Boy. Basi mtazamaji, nikwambia karibu ungana nasi katika tamasha la michezo. Sadakta, moja kwa moja tuanze na mgeni wetu ambaye tuko naye studio. Juma lililopita ulipata fursa kumsikiliza akizungumza mengi hasa katika upande wa mustakabali wa kile ambacho kinajiri katika mtafaruku wa mchezo wa masumbwi hasa medani ya kulipwa. Ngumi za ridhaa wao hawana mushkili kwa sababu wana chama kimoja tu ambacho ni BFT, lakini ngumi za kulipwa viko vingi kweli kweli. Utasikia kuna PSC, kuna TPBC, TPBC Limited, kuna TPBO na wengine nao pia, lakini kuna mapromota na kadhalika. Ameeleza kwa kina juma lililopita. Pengine Mohamed Kiganja, juma hili bado tuko pamoja, tunaendelea kuna kwa mustakabali wa majukumu yako ya baraza la michezo pamoja na zongwe lililopita la mchezo wa masumbwi. Na Kiganja.
Sasa tunafanyaje kazi zetu? Sisi baraza limegawanyika katika maeneo mawili. Upande wa serikali, ukitoka baraza la michezo ambalo mwenyekiti wake anateuliwa na waziri mwenye dhamana na michezo, unakwenda kiserikali, unakwenda kwenye ngazi ya mkoa. Ngazi ya mkoa, mwenyekiti wa kamati ya michezo ya mkoa ni katibu tawala wa mkoa, wanajulikana kwa majina marasi.
Naam, ras.
Yule ndio mwenyekiti. Na kwa nini alipewa? Alipewa kwa sababu yeye kwenye mkoa ule ndio mkubwa mwenye dhamana kama katibu mkuu wa wizara huku katika hizi wizara zetu. Kwa hiyo kwenye mkoa yule ndio mwenye rasilimali watu, ndio mwenye rasilimali vitu. Yaani maana yake wakitaka viwanja ni mali yake, magari ya usafiri mali yake, watu ni mali yake, mkusanyiko ni juu yake. Katibu wake ni afisa michezo wa mkoa. Kwenye ngazi ya wilaya, mwenyekiti wa kamati ya michezo ya wilaya ni katibu tawala wa wilaya. Na afisa michezo wa wilaya ndio katibu wake. Chini baada ya wilaya chini ndio tunakuta sasa kuna vyama vya michezo na baadaye kunakuwa na vilabu na watu washiriki michezo mbalimbali.
Naam.
Hiyo ni upande wa kwanza. Lakini upande wa pili, tunapoliangalia baraza la michezo katika kwa taifa, maana yake kwamba tuna vyama vilivyojisajili au vilivyojishirikisha kwamba ni vyama vya michezo vya taifa. Hivi kwa utaratibu vinaripoti moja kwa moja baraza la michezo la taifa.
Okay.
Lakini chini ya vyama vya michezo vya taifa kutakuwa na vyama vya michezo vya mikoa. Hivi vyama vya michezo vya mikoa kwa utaratibu vinatakiwa viripoti kwenye mkoa na vile vile wanaripoti kwa chama mama chao. Chini ya vyama vya michezo vya mkoa kuna vyama vya michezo vya wilaya. Ndani ya vyama vya michezo vya wilaya baadaye kutakuwa na vilabu, kutakuwa na wachezaji. Sasa ukiangalia hizo zilivyosimama, tumesimama vizuri tu. Lakini sheria hii ambayo tunaitumikia ina utaratibu kwamba tumetengeneza sheria kwamba hivi vyama vyote ili viweze kufanya kazi na baraza na serikali kwa ujumla wake lazima visajiliwe. Na sheria imeeleza kwamba kama hautasajiliwa, hata kwa mfano kama wewe umesajiliwa na ukishasajiliwa umepewa cheti chetu kama hiki, ndio hiki ndio vyeti vya usajili.
Naam.
Na kwa kawaida cheti hiki anatia sahihi yule ambaye ameteuliwa na waziri kwamba wewe utakuwa msajili, ndio ana sign. Maana yake ni kwamba mimi ili nifanye kazi baraza, nikiwa na mashaka na chama, hii ni sample ya cheti cha klabu yetu moja. Kwa hiyo mimi kama mtendaji mkuu wa baraza, ili niweze kufanya kazi yangu kwa weledi zaidi bila wasiwasi, napitia mafaili na naposhindwa kupata kwamba yani kujiridhisha, namwambia msajili tu kwamba naomba unipe orodha ya vyama ambavyo vimesajiliwa. Kwa hiyo ananipa orodha. Kwa hiyo sheria yangu inaruhusu kwamba ni mimi natakiwa kufanya kazi na vyama vilivyosajiliwa tu. Hiyo ndio sheria. Na vyama vilivyosajiliwa nao sheria imeenda mbali. Anasema hata wale ambao wamesajiliwa hawaruhusiwi kufanya kazi na watu ambao hawajasajiliwa, aidha awe mtu awe kikundi cha watu au chama cha mchezo. Kama hajasajiliwa haruhusiwi kufanya nao kazi.
Sasa turudi hapa kwenye TPBC hii ya kina Chaulembo Palasa. Sasa ndo mnawatambua hawa kwamba ndo watasimamia ngumi. Pengine hamdhani kwamba labda mngewaongoza kuelekea katika uchaguzi sasa?
Sasa hilo nalo lisema ndio ilikuwa lengo la baraza.
Maana mvutano unaonekana hivi sasa ni kwamba kwa nini wao wasimamie ngumi wakati tulikuwa nao sisi kama chama kimoja kimoja. Sasa wamepewa wao mamlaka ya kusimamia ngumi.
Kwanza nataka niseme mimi sikuwapa mamlaka. Unajua kuna matatizo kidogo ya lugha labda. Hawa wamesajiliwa kwa mujibu wa sheria naitumikia mimi. Na hiyo kusajili kwa kina Palasa sio kina Palasa wao sajili. Mumba anahusika, huyo Usazi anahusika, Ngowe anahusika. Yaani wale jopo lote la ngumi ni sehemu.
Walishajitoa lakini.
Ngoja basi. Yaani umejitoa, umeenda pembeni, umesajili cha kwako. Umeelewa? Lakini umeacha hii ya kwako, hii ambayo umeitengenezea mazingira mazuri, umeweka katiba nzuri, umeelewa vizuri? Imesajiliwa, si umeelewa? Unajitoa, unatengeneza kitu ambacho ukupitia tena kwenye ruti hiyo. Unafanyaje? Unataka, yani umesajiliwa, haijafutwa sasa na msajili. Msajili hajafuta kwamba okay wamejitoa, tumefuta chama. Hatuwezi, yani hajafutwa, na kufutwa chama ni taratibu zingine mpya ambazo natakiwa zifike mpaka kwa mheshimiwa waziri, mpaka rais, kwamba chama hiki tunakiondoa. Sasa hakijafutwa, walioondoka ni watu.
Lakini chombo kipo.
Chombo kipo. Sasa tunachofanya, mimi nilipoingia madarakani, kitu cha kwanza niliwakusanya wote. Na hawakujua nataka nini. Mimi nilikuwa nataka kujua nini wanadhani kwamba kinakosa kwenye TPBC. Wakaandika katiba. Ninayo. Sasa kwa kuwa alishaandika katiba, lakini kajiridhisha na msajili kwamba jamani, hebu niambie hivi vyombo vyote hivi vimesajiliwa? Kwa sababu hao wanakwenda baraza, na wakati mwingine wakienda watu wanawapa barua ambao waliomba baraza, labda waliomba baraza waandikiwe barua wakapata msaada mahali fulani, anasema sisi tumesajiliwa, baraza linatutambua. Baraza haliwatambui watu kwa barua, wala mtu hakutambua kwa barua. Ni lazima uwe satisfied kwa cheti cha msajili. Ile barua zile, hata wewe ukija leo ukaniambia mimi bwana, mimi kwa sababu mahusiano ya msajili huko kule, na ukaleta barua yangu sasa, barua sasa hivi. Sasa mimi sasa nikanakwambia bwana Masale nakufahamu, bwana mimi bwana, bwana Masale, okay, ngoja nikuandikie. Si umenielewa?
Na wakati mwingine hata hizi ajira, kwa mfano, mimi najua kabisa kwamba labda ningekuwa mimi natoa mikopo na kwa Kivuyo namuona kila siku yuko ITV, uongo kweli?
Naam, ni kweli.
Kivuyo ameajiriwa, sio umeelewa? Nenda mkopo wa benki na kusainia pale unakwenda, kumbe hujaajiriwa. Ni jambo la kawaida kwa sababu nakuona kwenye shughuli.
Ni part time. Sawa sawa, ni kweli.
Sasa unapokuja kujiridhisha kwamba Kivuyo ndio mwandikia barua kwamba msaidieni mkopo, kumbe hajasajiliwa, ni baada ya kujiridhisha na mamlaka kadhaa na inachukua muda.
Lakini haumaanishi nikienda kukopa nisipewe. Futa kauli.
Asija kosa mkopo. Sebastian Kulonta kusema jambo.
Yeah, mimi nilikuwa nataka kushauri jambo.
Sawa.
Kwa sababu unajua maswali tu utatujibu maswali, lakini kushauri jambo.
Sawa.
Kwa sababu nilichokigundua kwenye michezo mingi ukiacha soka ni kwamba hakuna uongozi uliosimama kwenye michezo karibu yote kasoro soka. Kwa sababu soka sasa kila mtu analitolea macho. Umeona eh? Kwa utakuta hata viongozi walioko baraza la michezo wameshajua kwamba soka ndio mchezo mkubwa hapa Tanzania. Ndio una mashabiki wengi, hatuna namna ya kufanya iwe tofauti. Lakini bado mimi maneno yangu ni yale yale kila siku kwamba inawezekana Watanzania hatupendi soka. Ila kwa sababu tumekuwa exposed na soka peke yake, ukiangalia huku, ukiangalia tangazo linahusu soka, tangazo la sabuni linahusu soka, ukiangalia sio tangazo la hiki linahusu soka, kila sehemu ni soka. Lakini kuna michezo mingine zaidi ya soka ambayo inaweza kutuletea medali. Mpaka sasa hivi medali tulionazo sio za soka. Unaelewa?
Naam.
Kwa hiyo inaonyesha kwamba kumbe kuna michezo mingine inawezekana kabisa sisi tunaiweza. Lakini kwenye hii michezo mingine ndio uongozi wake haueleweki, ofisi hawana, umeelewa? Vyama havina uongozi wa kueleweka. Mfano mkubwa na mzuri kabisa ni chama cha tennis ambacho wanatakiwa yani kwa hali iliyopo, kwa jinsi tulivyozungumza na walimu walivyokuja hapa na nini na nini, wanaonesha kabisa tatizo kubwa lililopo ni kwamba kila mtu anajifanyia kazi kimpango wake, si ndivyo? Kuna viongozi wawili, viongozi wenyewe wana kazi kama 9. Umeelewa? Ana kazi hii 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 hii, ehe.
Na anafanya kazi ya mwenyekiti, ya makamu mwenyekiti, ya wajumbe, anafanya zote mwenyewe.
Ya, achilia mbali hizo, nazungumzia kazi za nje ya mchezo, yani kazi za nje ya tennis, yani labda anafanya kazi benki, anafanya kazi wizarani, bado ni baba wa familia, bado ni hiki, unajua. Kwa hiyo ukijumlisha hivi vyote hana ule muda wa kufanya. Sasa ninachofahamu ni kwamba baraza of course kazi yake ni kusimamia tu kwamba kuhakikisha kuna uchaguzi na vitu kama hivyo na nini. Lakini mimi nilikuwa na shauri pangetolewa angalau ka elimu fulani. Kama hapa sisi tunajitahidi kutoa hapo ka elimu. Lakini baraza lingefanya mpango kabisa maalum kwamba vyama vinapoanzishwa vipelekwe kwenye training fulani ya kuwaelezea namna ya kurun vile vyama, kwa sababu members ama wale wajumbe ama wajumbe wanaoshiriki tunasema wale wote wanatoka mikoani, si ndivyo? Nafikiri chama inabidi kiwe na wajumbe mikoa angalau 10. Sasa wale wote wanapokuja wanafanya uchaguzi juu kwa juu haraka haraka tu kwa kuhakikisha kwamba kitu fulani kinaanzishwa. Kwa mfano labda mimi nataka kuanzisha softball au kitu gani, au labda kitu ambacho hakijaanzishwa kabisa. Nachotaka mimi natafuta tu watu 10 ambao nawafahamu wanapendaga huo mchezo kama mimi tuliuona tulivyoenda Russia, basi tumerudi na sasa bana, wewe uko Arusha, wewe unakaga Arusha, wewe unakaga Mwanza, tunaunganisha unganisha, tunajumlisha tu tunaleta.
Tunaunda chama chetu cha freestyle football.
Nani? Ya, tunaunga hapa freestyle football. Umeona? Japo tayari hiyo ipo. Umeona? Lakini tunachosema mwisho wa siku ni kwamba kile kinachofanyika, umeelewa?
Naam.
Kile kinachofanyika nimeshuhudia kwenye nani nyingi ni haraka haraka, lakini ni kwa sababu sio sababu tu kwamba wanataka maslahi yao wenyewe, hiyo ni sababu kubwa of course. Lakini nyingine ya pili ni kwamba wale wengine ambao hawapati maslahi yoyote hawafahamu, umeelewa? Hasa hasa wahusika wakuu. Umeona? Kuna michezo ambayo ukimkuta mwenyekiti au rais wa chama ameshiba kweli kweli, lakini ukimsikia mchezaji wa hicho chama machozi yanakutoka. Kwa hiyo mimi nafikiri cha kwanza cha muhimu ambacho mimi nafikiri ningewashauri baraza la michezo, na naona mmekuja na spidi tunawaona kama hivi, umeona? Kwa hiyo ni jambo jema. Nafikiri ni vizuri mngewapatia hawa training ya aina fulani. Sio lazima iwe kubwa sana au iwe inatumia nguvu sana, na kujaribu kuwa monitor hata kwa kuwasiliana nao kwamba mmeshafanya uchaguzi, mpaka sasa hivi kulikuwa na mashindano ya dunia yanaendelea bwana, nyinyi vipi? Bwana, kulikuwa na hiki kinaendelea, nyinyi bwana vipi? Kuwafanyia monitoring ya karibu, hasa hasa vyama vya michezo ambao sio soka, kwa sababu soka imeshakuwa tayari, nafikiri limesimama lenyewe, sasa kama linahitaji sana supervision.
Naam, nirejee kwenye baraza la michezo kwanza lenyewe. Pamoja na kwamba mnaonekana na kazi nyingi, mnajitahidi na kasi kubwa hivi sasa, pengine mpango wa uendelezaji wa jengo lenu ambalo linaonekana kama gofu hivi sasa ukoje?
Nina maswali mengi na majibu, labda nijibu moja moja. Kwanza niseme ni kwamba lile eneo linaitwa eneo changamani ambalo kile kijiji kitakiwa kiwe kijiji cha michezo toka miaka ya 80. Na kwa bahati mbaya hakikwisha Kwa sababu za kisiasa au sababu za kibajeti. Kama umesikiliza vizuri hotuba ya Mheshimiwa Waziri, alieleza wazi kwamba kule nyuma ya uwanja ule wa Uhuru kuna nafasi kule, na nafasi ile itumiwe na vyama vya michezo.
Wa uhuru ule.
Kazi yangu kama baraza kwanza ni kuita vyama vya michezo kuona ni namna gani tunaweza, kama ni kuandika kazi mradi, kutafuta nini, ili sasa kule watu wapate nafasi, tujenge, tuvipe vyama au vyama ambao unajua sio vyama vyote ambavyo havina uwezo. Vyama vingi sio kwamba havina uwezo kama nyinyi mnavyofikiria. Hivi vyama viko affiliated huko duniani. Wanachokipata wanakijua. Mimi nataka nikwambie ukweli, kuna vyama viko affiliated huko vinapata fedha lakini hawasemi, umeelewa Kiswahili, hawasemi, lakini wakizunguka tu serikali haijatugawia. Hawasemi. Kuna vyama, yani kuna running, yani
Lakini katibu, ungevitaja ikawa vema, ile anaposema kwamba serikali tusaidie, wananchi wanasema hapana, nyinyi ni waongo, tunafahamu mnapata fedha kutoka sehemu fulani.
Si tu wababe. Hapana, nyinyi bwana mna hela nyinyi.
viko yani maana yake ni kwamba hivi vyama, neno affiliated maana yake kwamba huko duniani kuna vyama vya kidunia. Ukiwa na mawasiliano mazuri na vyama vya dunia, watakuletea tu msaada. Vyama vyote hivi. Ukiwa na mawasiliano tu, mimi nimekuwa kwenye vyama kwa muda mrefu. Umeelewa? Nimeshuhudia pale watu wa handball wakiletewa, basketball wakiletewa, watu wa cricket wakaletewa, watu wa riadha wakiletewa, tena wengine wanaletewa mpaka running office, fedha kuendeshea ofisi wanaletewa. Lakini sasa kwa sababu ya huo ndio huo sawa anayezungumza Mheshimiwa Waziri, kwa sababu ya tumekuwa scattered mno, inawezekana msaada huo nenda watu wa volleyball wengine mpaka wamekaa kule, ofisi sasa ziko Tanga, si umeelewa? Sasa utakuta kwa sababu ya mmoja mmoja, yani kule kuparaganyika kwetu kunafanya control yetu sisi imekuwa ndogo. Sasa ni vizuri kwamba baraza litawaita, tutafanya kazi ya kukaa na vyama na kulijadili yale ambayo Mheshimiwa Waziri alikuwa ameyazungumza kwetu, kwa sababu kwa utaratibu wa kiserikali waziri akizungumza huwa mara nyingi tunachofuata sisi ni kutekeleza, sio swala kujadili. Hilo lazima tutatekeleza, wewe usio na wasiwasi.
Endelea.
Nirudi kwa ndugu yangu hapa. Ni kweli kwanza sema mimi nikusifu kwamba ni kweli kabisa kwamba watu wanapenda mpira wa miguu, ni kweli, lakini kuna watu ambao wanachukia mpira wa miguu hapa hapa Tanzania.
Sema.
Na wanachukia, inawezekana wanachukia, hawachukii mpira, inawezekana wanachukia matendo ndani ya mpira.
Ndio.
Unaona?
Ndio.
Hata michezo mingine watu wengine wanaipenda kwa sababu wanaona sasa, ngoja niende tu by the way, kwa sababu huku nako kwenda nako kunaharibika. Ukweli tuna kazi, nataka niseme ukweli, Tanzania tuna kazi. Na mimi wakati mwingine nilikuwa nasema tu kwamba hivi kwa nini? Nilikuwa namuomba Mwenyezi Mungu kwamba rais akiweza, yani akiamua yeye kuinusuru michezo anaweza, achukue tu ka platuni yake michezo apeleke jeshini. Sema haka sasa kaenda jeshini. Tutanyooka asubuhi. Yani business as usual haitakuwepo. Yani pale kusema pale anakuambia bana uwanja ule kucheza unacheza unageuka nyuma tembea kwa yeye. Sio yani hapa mimi ninapozungumza hapa kama katibu mkuu wa baraza, kuna watu kule kesho watakuja kukaa kwenye studio hizi kuchallenge hayo tunayozungumza mimi.
Ndio, ndio, ndio.
Unaona? Yani ndivyo, yani ndio tulikofikia kwamba hakuna, yani hakuna uadilifu katika utendaji kazi zetu. Unaona kwamba huyu amezungumza waziri,
Basi mimi nitekeleze.
mimi nitekeleze, hata nikishindwa sina haja kuja kwenye vyombo vya habari. Umeelewa? Mimi nikishindwa kutekeleza maelekezo ya waziri wangu, kwa nini nije kwenye vyombo vya habari? Ni kuandika tu kwa mwendea waziri na mwakilishi wake ambaye ni katibu mkuu wa baraza. Bwana, waziri ametoa maelekezo haya, lakini sisi changamoto tunazo ni 1 2 3 4 5. Lakini kwa sababu ya vurugu kwenye michezo, kila mmoja anataka kuonekana kwenye TV akagombea ubunge baadaye kwenye nyumbani kwao. Basi waziri akizungumza anakuja na yeye. Waziri anazungumza, sisi hatuna nini. Sasa huo ndio, yani hiyo ndio tuliofikia hapo. Na hapa sasa hatuwezi kuendelea michezo. Hatuwezi. Kwa sababu kila mmoja hapa ni msemaji. Hata ukimwambia bwana, hebu leta mpango wako wa kazi nione. Anakuambia nakuletea kesho aje. Mnakutana wakati wa uchaguzi. Tena kama uchaguzi sio nunua watu. Ukimwambia ukimkata jina watu wanaandamana na mabango fulani fulani, washakula pesa. Kwa hiyo tuna matatizo sana. Maana nikasema kwamba mimi yani hapa kama ningekuwa napata nafasi ya kumshauri Mheshimiwa Rais, kaambia bwana Mheshimiwa Rais, hebu aka kamichezo aka, hebu tukabebe tukapeleke kwenye jeshi.
Iko kwenye Wizara ya Ulinzi.
Sio kwa Wizara ya Ulinzi tu, na hata viongozi wa michezo yani
Wapelekwe jeshini kule wakapate.
Ndio inakuwa chini ya Wizara ya Ulinzi.
wote kule. Sasa tukadanganya kule, maana kudanganya anaambia nenda kota gadi pigwa kwa kwata kwanza pale.
Tukifanya hivyo wakienda Olympic, wakirudi hawana medali, Badala ya kuwapokea na mashada ya maua pale, wanapokelewa na fimbo, alafu kwenye maji.
Sasa hiyo ni finali. Yaani wewe unazungumza ni finali. Nataka sema ili tutengeneze kwa sababu gani mimi nataka nikwambia kwamba leo hii mimi sinaongea na vyombo vya habari. Kesho utakuta mtu anaandika kwenye WhatsApp maneno ya kashfa kabisa. Waziri anazungumza, kesho mtu mwingine kwenye WhatsApp kashfa, na anakuja kwenye vyombo vya habari, anaenda kwenye redio, na kuna redio zina entertain hivyo. Unajua sasa hivi moja ya matatizo ambayo tunaona michezo haiendelee Tanzania ni vyombo vya habari kuentertain vurugu.
Sasa
Naam, kabla tujaendelea huko, pengine sasa mmeanza na kasi nzuri ambayo tunaiona. Vipi hamuoni wakati umefika baraza la michezo sasa kuna muwe mna mpango ama na dira elekezi kwa vyama vya michezo hasa kuelekea kwenye mashindano makubwa kwa mfano Olimpiki? Sasa hivi tuna Olimpiki 2020, tumeona 2016 tumerudi mikono mitupu, pamoja na juhudi mbalimbali ambazo zimefanywa na wadau wa michezo kuona kwamba tungeweza kupata medali, lakini hatukuweza kuwa miongoni mwa washindani wa kutoa medali, lakini tumeshindana walau kidogo kwenye riadha tukamaliza katika nafasi ya 5. Amdhani wakati umefika baraza la michezo kuwa na dira elekezi kwa vyama vya michezo hasa kuelekea kwenye mashindano makubwa, mfano Jumuiya ya Madola, michezo ya Olimpiki, fainali za kombe la dunia za soka, fainali za mataifa Afrika,
Kwanza nikushukuru. Mimi nasema sio dira elekezi. Ni kwamba mara nyingi wenzetu wengi wanaratibu hii michezo inakuwa kama ni mali yao. Unapokuwa na mashindano hawasemi kwamba tukae serikali, vyama, waratibu TOC, nani tukae. Ya dakika ya mwisho wanapokwama mahali ndio wanakuja serikalini, bwana ifanye hivi. Sio umeelewa? Lakini wenzetu katika nchi zingine, kwa mfano juzi wamemaliza
Olympic.
kwenye Olympic. Manake kabla mwaka huu haujaisha, umeelewa? Wangekuwa sasa kila chama sasa kinaunda kamati. Katiba zile za vyama wameshaelekezwa kwamba waunde kamati mbalimbali kwenye katiba za vyama. Moja, wanaweza ndani ya katiba ile, mimi sio mtaalamu labda, mimi ni katibu mkuu labda wa BFT, lakini mimi sio mtaalamu wa kuandika barua, sio mtaalamu wa kuandika proposal, sio kazi mradi. Lakini kwenye katiba ile wewe umeruhusiwa kuunda kamati nyingi. Watu wako huku nje tena wazuri. Mimi nilipoingia baraza, kama mnakumbuka, nilipoingia tu baraza nilistadi kwa muda mfupi, nikasema kwamba baraza letu, yani vyama vyangu vinakabiliwa na matatizo ya upatikanaji wa fedha za kujiendesha. Nikawatafuta watu, nikasema hivi jamani, hamwezi kuwafundisha hawa ili wakiandika kitu wakauza chama chao kwenye watu mbalimbali, wakawauza huko, baadaye tukapata fedha. Watu wakajitolea wakasema kwamba tuko tayari, lakini gharama alizonipa zile nikajaribu kuzigawa kwa vyama, nilitegemea kwamba vyama vyote vitakuja. Nikagawa zile gharama, nikasema basi kila mshiriki aje angalau na 200,000. Hawakuja. Yaani kutengeneza hiyo plan ili wasaidie, hawakuja.
Nakumbuka hiyo mafunzo.
Sasa yani haya mafunzo hawataki kuja. Sasa baadaye unajiuliza kwa manufaa yao.
nani kwa manufaa yao.
Sasa unajiuliza hivi unataka, ndio maana mimi nang'ang'ania kwamba hiki platoon kingeenda jeshini, kwa sababu kule sasa wala sio siasa tena. Yaani kule bwana fanya fanya hutaki kwenda.
Na asante sana Mohamed Kiganja. Bwana, hiki kipande ama kipande cha michezo hichi kingepelekwa jeshini kidogo ili iwe ni amri moja tu, ukiagizwa ndio afande, lala chini ndio afande basi. Na asante sana Mohamed Kiganja kwa nasi kwa majuma mawili haya kunako tamasha la michezo, tukizungumza masuala mengi juu ya mustakabali wa majukumu ya baraza la michezo na masuala mbalimbali ambayo yanahusu baraza la michezo. Nao pia wanahamia Dodoma kwa sababu serikali inahamia Dodoma. Na mtazamaji, mara baada ya break fupi tutaendelea na habari za kitaifa. Na tuelekee katika habari za kitaifa, na kwanza tuanzie kunako shirikisho la kandanda Tanzania TFF, ambapo waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo Nape Nnauye alizuru, akianzia kunako viwanja vya Karume ambapo mashindano ya Airtel Rising Stars yalikuwa yakiendelea, kisha akaingia kunako ofisi zenyewe za shirikisho na kuzungumza na rais wa TFF Jamal Emil Malinzi kabla ya kuzungumza na waandishi wa habari. Nini amezungumza Nape Nnauye?
Katika ziara hiyo, Waziri Nape alipata fursa ya kufahamu shughuli zinazofanywa na shirikisho hilo pamoja na kukagua hostel zinazotumiwa kama kambi kwa timu za taifa za vijana na wanawake na kujionea uwanja mpya wa soka la ufukweni uliotumika katika mchezo wa awali wa kusaka tiketi ya kushiriki fainali za Afrika kati ya Tanzania dhidi ya Ivory Coast.
Baadaye Waziri Nape mbele ya waandishi wa habari, pamoja na kupongeza kazi nzuri zinazofanywa na TFF, pia amemtaka msajili wa vyama vya michezo na Baraza la Michezo Tanzania BMT kuangalia utaratibu wa kumtumia mkaguzi wa hesabu za serikali CAG kufanya ukaguzi wa rasilimali fedha na rasilimali watu, na kuitaka taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU kusimamia uchaguzi wa shirikisho hilo utakaofanyika mwakani ili kuhakikisha kuwa haugubikwi na vitendo vya rushwa.
Kwa mujibu wa sheria wanayo mamlaka ya kufanya ukaguzi, na ule ukaguzi ndio utakaokata mzizi wa fitina. Sasa nilimwagiza, nadhani wanatengeneza utaratibu, wacha niliseme, nilimwagiza kwamba angalia utaratibu wa kumtumia mdhibiti na mkaguzi mkuu wa serikali, tufanye ukaguzi wa kina.
Awali, Rais wa TFF Jamali Malinzi alieleza mikakati na malengo ya shirikisho hilo kuwa ni kuhakikisha timu ya taifa ya wanawake Twiga Stars inafuzu fainali za kombe la dunia za mwaka 2019 na Taifa Stars kushiriki fainali za kombe la dunia mwaka 2026, huku akitumia nafasi hiyo kutoa ufafanuzi kuhusu madai ya mishahara ya wafanyakazi wa shirikisho hilo.
Lakini kutokana na hizi reforms ambazo zinafanyika pale FIFA, malipo haya hatujayapata. Kwa hiyo kuna baadhi ya wafanyakazi ambao hadi sasa watakuwa wanadai mishahara ya miezi miwili, niwe mkweli. Miezi miwili, ni mwezi mmoja. Katibu anaambiwa wanadai mshahara mwezi mmoja wa 8. Lakini mpaka mwezi Julai wafanyakazi wetu wamelipwa mishahara isipokuwa benchi la ufundi la Taifa Stars kwa maana ya mshahara wa kocha Mkwasa pamoja na msaidizi wake.
Kutoka Dar es Salaam, mimi ni Jimmy Tara wa ITV.
Na mtazamaji wa ITV, hivi sasa tuelekee mkoani Morogoro ambapo juma hili ama kwa hakika tasnia ya michezo ilitikisika kidogo kwa msiba mzito wa mwanamichezo nguli ambaye amewatoa wanamichezo wengi sana licha ya mwenyewe kucheza soka kwa mafanikio makubwa mpaka ngazi ya timu ya taifa. Ukimuuliza kila mmoja anakuambia mwaka 72, sijui mwaka 70 ngapi, mwaka 75, anafanya mambo makubwa sana. Nikupeleke moja kwa moja Morogoro. Mwanamichezo wetu Ida Mushi ametuandalia ripoti kamili ya kile ambacho kilijiri wakati wa msiba hadi wakati wa mazishi yenyewe.
ITV imeshuhudia maelfu ya wananchi wakiwemo wadau wa soka kutoka ndani na nje ya nchi waliojitokeza kuuaga mwili wa kocha huyo, chimbuko la wachezaji nyota aliyewahi pia kuvifundisha vilabu mbalimbali vya soka, ambapo baadhi ya waombolezaji akiwemo mkufunzi kutoka Kafu Sande Kayuni ambaye amebainisha wamepata pengo kubwa kutokana na msiba wa kocha huyo, kwani amekuwa msaada mkubwa katika ushauri na mambo mengine ya kiufundi, huku kocha wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars aliyewahi kuwa mwanafunzi wa Msomali Boniface Mkwasa akibainisha namna kocha huyo alivyoweza kumsaidia kufika alipo sasa.
Yeye ndo alinisupport kwenye mtaani kule, ndio kuanza kucheza mpira na kuanza kumpenda mpira, na yeye aliweza kuniendeleza. Kwa hiyo ni pigo kubwa sana kwetu kwenye tasnia ya mpira, lakini hii hatuwezi kuizuia kwa sababu ndio Mwenyezi Mungu amependa.
Mwakilishi wa shirikisho la mpira wa miguu nchini TFF ambaye pia ni mkurugenzi wa ufundi Salum Madadi amesema kama nchi imepoteza mtu mahiri mwenye uwezo wa juu kisoka, hivyo hakuna budi kufuata yale yote mema aliyokuwa akiyafanya.
Amekuwa ni mtu mwenye mchango mkubwa sana, na sisi kama shirikisho bado kwa namtumia kwenye kamati mbalimbali, na ametoa mchango mkubwa sana. Kwa kusema kweli, TFF na wanafamilia mpira wa miguu tumepoteza nguzo.
Tumekuja kuhudhuria mazishi ya mzee wetu. Jina la Msomali ni jina zito unapozungumzia mpira wa Tanzania, akiwa mchezaji na baadaye akiwa mwalimu na akiwa vile vile mkufunzi wa makocha. Kwa hiyo watu wengine kama sisi ambao tumepita mikononi mwake, ni mtu ambaye tunajua thamani yake na tunajua mchango wake kwa mpira wa nchi hii.
Marehemu Msomali aliyezaliwa mwaka 1942 jijini Dar es Salaam amefariki dunia Alhamisi mchana akiwa nyumbani kwake barabara ya stesheni mjini Morogoro, ambapo siku chache kabla ya kifo chake alikuwa akilalamikia kuumwa kifua, na enzi ya uhai wake amezifundisha timu mbalimbali za soka na kufanya vizuri ikiwemo timu ya taifa Tanzania, timu ya Yanga, Tumbaku, Mseto, Panafrica, Moro United, Reli ya Morogoro na timu nyingine, na ameacha watoto watano. Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe.
Na Mwenyezi Mungu ailaze roho ya marehemu Mohamed Msomali mahala pema peponi, amina. Na kwa mujibu wa taarifa tulizopata, kocha zamani aliwahi kuifundisha kwa mafanikio kabisa klabu ya Simba Sports Club James Sianga, na pia amefariki dunia huko nchini Kenya. Mwenyezi Mungu azilaze roho za marehemu mahala pema peponi, amina. Tukiondoka huko Kilimanjaro Queens ambayo tayari imekwisha vuka mpaka sasa kuelekea kule Jinja, Uganda kushiriki mashindano ya CECAFA Senior Challenge Cup, lakini kwa upande CECAFA Women Senior Challenge Cup kisha timu za taifa za wanawake ukanda wa Afrika Mashariki Zanzibar ndio alikuwa kwanza kuwasili Uganda Jinja siku ya Ijumaa, ambao alikwenda kwa njia ya basi. Lakini kwa upande wa Kilimanjaro Queens wenyewe wameondoka siku ya Ijumaa asubuhi sambamba na timu ya taifa ya wanawake ya Burundi ambayo ilicheza nayo siku ya Alhamis na kuweza kuibuka na ushindi wa goli 3-0 Kilimanjaro Queens. Mara baada ya kuagwa, nini ambacho wanazungumza wenyewe? Kwanza ni mkuu wa mkoa mwenyewe wa Kagera, lakini pia mkuu wa msafara akiwemo Wallace Karia pamoja na kocha Sebastian Mkoma na Captain Sofia Masikili ambaye bila shaka ukimwona utastaajabu, amenyoa rasta kwa amekuwa tofauti kweli kweli, anaonekana mdada sasa sana, amenyoa zile rasta zake. Basi twende Kagera ambako alikuwa ameweka kambi ya muda kabla ya kuondoka kuelekea Uganda kupata fursa kuweza kusikia nini ambacho wenyewe wanasema kuelekea kunako mashindano hayo ya CECAFA Women Senior Challenge Cup.
Mkuu wa mkoa ameaga timu hiyo kwa kumkabidhi bendera ya taifa kiongozi wa msafara ambaye pia ni mwenyekiti wa kamati ya waamuzi Salimu Umande Chama. Akizungumza na wachezaji na viongozi wa timu wakati wa hafla fupi ya kuikabidhi bendera ya timu ya taifa, amewataka wachezaji wazingatie nidhamu na wajitume wanapokuwa uwanjani ili waweze kuibuka mabingwa wa michuano hiyo.
Tunaomba muwe mabalozi wetu wazuri kule Uganda, mkaipeperushe bendera yetu vizuri, muje hapa na ushindi.
Kwa upande wake, makamu wa rais wa shirikisho la soka nchini TFF Wallace Karia akizungumza wakati akitambulisha timu hiyo kwa mkuu wa mkoa amesema timu iko katika hali nzuri. Naye kocha wa Kilimanjaro Queens Sebastian Mkoma amewaahidi wa Tanzania kuwa timu hiyo itafanya vizuri katika michuano ya Challenge. Huku nahodha wa timu hiyo Sofia Edward akiwashukuru wananchi katika mkoa wa Kagera kwa kuipa timu hiyo hamasa wakati wa mchezo wa kirafiki kati ya timu hiyo na timu ya Burundi.
Leo wanaondoka, kabla ya kuanza safari, tumepanga kwamba waje ofisini kwako ili waweze kukusalimia, lakini pia uwafahamu.
Lakini kwamba kwa muda mdogo sana ambao nimechukua timu, hilo lazima nikiri kwamba nimechukua muda mfupi kuweza kurekebisha matatizo yote kwa wakati mmoja imekuwa ngumu. Na mpira, kutengeneza timu ya mpira uko kama kuja ujenzi wa nyumba. Huwezi ukajenga nyumba mara moja ukamaliza yote.
Huko tunakwenda tutafanya vizuri na tutarudi na kikombe hapa.
Naam, asante. Sebastian Kolowa, Kilimanjaro Queens. Hii ni timu ya taifa wanawake ya Tanzania bara. Ikiwa ya Tanzania, nikiwa na maana Zanzibar na huku bara inaitwa Twiga Stars. Naam, Kilimanjaro Queens wanakwenda kwenye mashindano haya pamoja na Zanzibar ambao na wenyewe pia wanakwenda kuwakilisha huko. Nini nafasi yetu katika mashindano haya tunakwenda ya Afrika Mashariki? Tumeona katika upande wa wanaume Uganda amelitawala soka la wanaume katika ukanda huu wa Afrika Mashariki. Tutarajie nini kwa Kilimanjaro Queens, timu za wanawake sasa bara na visiwani?
Kwanza kwa sababu hawajapata mechi nyingi za kujaribu, wamecheza mechi hiyo moja tu ambao wameshinda vizuri tu. Kwa hiyo kuna mategemeo yawe makubwa, sio yasiwe makubwa sana, kwa sababu wenzetu labda wanakuwa na mechi nyingi na nini na nini. Lakini manufaa ya mashindano kama haya kwa timu zetu kushiriki, kwa sababu sisi hatuna ligi tunatarajia itaanza mwezi wa 10, mwezi wa 10 nafikiri.
Naam.
Ya kwamba ligi ya wanawake itaanza mwezi wa 10, labda itatusaidia.
Mwezi wa 10 ya. Maana mwanzoni ilikuwa mwezi wa 8 mwishoni, wakasema mwezi wa 9 mwanzoni, sasa ni mwezi wa 10.
Yeah, lakini maana yake ni kwamba sasa wachezaji watapata nafasi ya kucheza. Wamefanya mazoezi tu mwaka mzima, wamecheza kidogo waliokuwa Twiga Stars, wamecheza Twiga Stars, wamepata nafasi sasa ya kwenda kucheza mashindano.
Naam.
Mimi nafikiri haya mashindano tuangalie kwa umuhimu wake kwa timu yetu zaidi kuliko kuangalia kwamba wao watafanya nini zaidi.
Watapata nini? Naam.
Yeah, kwa sababu preparation yao kwa kweli tumeisikia juzi imekwenda Kagera ndo basi ndo tumeisikia.
Naam, na hata kocha wakati anahojiwa anasema muda mfupi yeye.
Yaani hata kukuta. Yeah. Na kocha mwenyewe, yeah, huyo wa jina wangu naye ni mpya, ni kocha mpya. Yaani Yeah, yes, ni kocha mpya, sio kocha ambaye alikuwa na timu muda mrefu.
Seba.
Kwa hiyo tusikae yani mimi nafikiri tusitegemee makubwa sana kwenye matokeo yatakayokuja, lakini tuchukulie hii kama trials, kama mashindano ya kutusaidia sisi, ya kusaidia hawa dada zetu kufanya mazoezi na kucheza na kupata experience, ili watakaporudi kuanzisha ligi, wale watakaoenda kule wakapata experience waje kwenye ligi huku waonyeshe kitu fulani ambacho labda kitasaidia soka la wanawake. Lakini sio kwenda kutafuta zaidi kwamba tutakuwa nafasi ya ngapi au nini. Sidhani.
Ikitokea tumetoa ubingwa tutafurahi.
Okay, ikitokea tutafurahi. Tutafurahi, yeah. Ambayo pia sio kwamba haiwezekani. Ya, kwa sababu kwa Afrika Mashariki timu ya Tanzania, timu za Tanzania za wanawake ni kati ya timu bora kabisa, sio kama za wanaume.
Inawezekana. Naam.
Kwa hiyo, sio lazima tunaweza tukashangaa tukaenda kule na tukafanya vizuri, yeah.
Sio kama za wanaume. Maana kumbuka kama Kenya tuliocheza nao ilikuwa ni Amani Zanzibar kipindi fulani, walikuwa wanajiandaa Twiga Stars.
Yeah.
Tulitoka nao kitu kama sare wale. Na mara mwisho Kenya wamesafiri wamekwenda Uganda kule pia. Nakumbuka nao pia si hawana timu nzuri sana.
Sio kwamba hawana timu za kutisha, ni kwamba tu wao wanacheza michezo mingi.
Pengine sisi labda tunaweza tukawa ndio tishio kwenye mashindano haya.
Sasa kama na ligi zikianza tunategemea makubwa zaidi. Lakini kwamba kwa sasa hivi kwa sababu hatujui cha kuexpect, hatujui tutegemee nini. Lakini tunatamani kushinda. Hatusemi kwamba eti tunataka wafungwe, na hatusemi kwamba eti wao wameenda tu kukaa waangalie wenzao wanachezaje. Hapana. Si kama hivyo wameshinda goli 3 hapa.
Walimpiga goli 3 na nakumbuka moja kati ya wachezaji wetu hatari ni pamoja na Mwanahamisi Omari.
Kwa hiyo wanaweza
Kuna Asha Rashid ambao nao pia walitupia magoli katika mchezo ule. Kivuyo tumeona kwa upande wa Zanzibar wenyewe timu ya taifa wanawake wamechukua wachezaji wengi ambao walikuwa katika mashindano ya Airtel Rising Stars. Unadhani wanaweza wakapata matokeo makubwa zaidi wakati wamechukua vijana wadogo wadogo hawa kwenda nao kule, au inaweza ikawa mashindano haya yamewasaidia kuwajenga watakapokwenda kuchuana katika mashindano haya? Nini nafasi ya Zanzibar?
Hata katika ushiriki wao katika michuano ya Airtel Rising, nafikiri takriban miaka mitatu ya hivi karibuni hawakufanya vizuri sana timu ya taifa ya Zanzibar kwa upande wa wanawake. Hata hivi karibuni pia hawakufanya vizuri.
Kuna mchezo mmoja walifunga goli nyingi sana uwanja wa Karume.
Kwa hiyo walifungwa mabao 11 kwa 0 tena.
11, kila moja goli lake.
Kwa hiyo hata ushiriki wao haukuwa na tija sana. Nafikiri hata Zanzibar na Tanzania bara wote wakifanya vizuri katika hiyo michuano huko Uganda, nafikiri wakifanya vizuri ndio iwe habari kubwa katika vyombo vya habari, kwa sababu ni kitu cha ajabu kidogo. Lakini wakifanya vibaya, mimi nafikiri isiwe habari kubwa, kwa sababu tunatarajia kufanya hivyo. Zaidi sana tutawalaumu sana endapo ligi itakuwepo hapo, kama wakina Mwanahamisi, akina Fatuma ndo ambao tunaona labda wamecheza michezo mingi, lakini pia naam, wao ndo angalau wamecheza michezo mingi tena angalau, lakini wengine wote inakuwa hawakucheza michezo mingi sana.
Kina Sofia Masikili, Sofia Edward Masikili.
Kwa hiyo siko mbali sana na Seba alivyosema, sioni kama ni cha ajabu. Zaidi sana ni kwenda kutafuta uzoefu zaidi, na kimsingi tusubiri tu ligi itakapoanza, angalau tunaweza kusema sasa wanaweza wakacheza michezo mingi na wakakolea katika reli, na tunaweza tukatoa hukumu iliyo sahihi kama watakuwa wamecheza michezo mingi zaidi.
Na mtazamaji, na taarifa tuliyopata tu ni kwamba Baraza la Vyama vya Soka ukanda wa Afrika Mashariki na Kati CECAFA limetangaza rasmi sasa kwamba Kenya itakuwa mwenyeji wa mashindano ya timu za taifa na mashindano ya klabu bingwa ya Afrika Mashariki, yani CECAFA Senior Challenge Cup pamoja na CECAFA Club Championship, CECAFA Kagame Championship ambayo yatafanyika nchini Kenya kwa awamu mbili. Yataanza yale yanahusisha timu za taifa ambayo yatapigwa Kenya, alafu kisha ambaye bingwa wake mtetezi ni Uganda, na alikuwa afanyike hapo awali kule nchini Sudan, lakini Sudan nao pia wamejitoa mara baada ya kusema wanakabiliwa na ukata wa fedha. Na mashindano ya klabu pia yatafanyika nchini Kenya sambamba, ambapo bingwa mtetezi ni Azam, ambapo awali utakumbuka Tanzania alikuwa awe mwenyeji wa mashindano haya, lakini Tanzania baadaye akajitoa akasema kutokana na mbanano wa ratiba ya ligi tutoweza kuwa wenyeji wa mashindano haya, ikiwa ni pamoja na washiriki wengine wa mashindano haya Young Africans ya Dar es Salaam wakati huo walikuwa wakishiriki kombe la shirikisho. Wakosoaji wa masuala ya soka na walitoa sababu zao wakasema si sababu za msingi sana za kupelekea kuahirishwa, lakini vimeahirishwa. Sasa itafanyika mashindano haya yote Kenya hapo baadaye. Na mtazamaji wa ITV, na hivi sasa tuelekee moja kwa moja kunako makala yetu ya wiki ambapo tunamwangazia mchezaji ambaye aliwahi kutamba zamani, Golden Boy. Kwa nini anamuita Golden Boy? Tutasikia hapo, kijana wa dhahabu, lakini sasa hivi atakuwa ni Golden Man kwa sababu umri umekwenda tayari. Sio Golden Boy tena, enzi zake alikuwa Golden Boy. Si mwingine huyu ni Zamoyoni Mogella. Pata fursa ya kuweza kumfahamu kinaga ubaga. Kizazi cha sasa wengi hawamfahamu. Ukimwambia Zamoyoni Mogella Golden Boy, hamjui, anajua kina Haruna Moshi Boban.
Gwiji wa muziki Mbaraka Mwinshehe alizaliwa mji kasoro bahari Morogoro, Juni 27, 1944. Hata ukiwa mkoani Arusha, ukitaka burudani ya Moro Jazz ama Cuban Marimba, utapanda basi la Leyland Daf Kwa safari ya siku mbili ama tatu kufika Morogoro kumuona Mbaraka Mwinshehe. Sio katika muziki tu, hata katika kandanda Morogoro haikuwa nyuma. Unaikumbuka timu ya Tumbaku, Jogoo na hata Reli, na shabiki wake maarufu aliyekuwa akijichora na aliyepewa jina ya Mungu Mengi na kujiita ya Mungu. Haikuwa kazi rahisi ndani ya uwanja wa Sheikh Amri Abeid zinapokutana Reli na Ndovu ya Arusha. Haraka haraka nilibadili mavazi ya shule na kwenda kumuona Muhidi Ncheupe, Ima Peter, Simon Kishoka, Mohamed Mateneke. Golini alikuwa Joseph Katuba ama James Kisaka. Ah, hakika titi la mama ni tamu, hata liwe la mbwa jingine alishihamu. Leo tunamwangazia gwiji mwingine, Zamoyoni Mogella. Naye alizaliwa kule alipozaliwa Mbaraka Mwinshehe, mji kasoro bahari, Morogoro. Maisha ni safari ndefu tena isiyotabirika. Mogella ama Golden Boy wakati huo, na hata DHL ambaye amekiri mbele ya tamasha la michezo kuwa alikwenda Yanga kwa fedha tu, lakini mahaba yake alikuwa Simba na mpaka hii leo ni mwekundu wa Msimbazi.
Mimi sio mapenzi, mimi Simba ni mwanachama. Na kadi.
Kwa Yanga ikiwafunga kidogo unahamanika.
Kiasi fulani, lakini siumii sana kama wakati nacheza mimi mwenyewe. Kwa sababu wakati nacheza, na ndio maana mimi nilikuwa najitolea sana. Unajua kufungwa kitu kibaya sana kwa mpenzi. Sasa mimi nilikuwa mchezaji alafu shabiki. Umeelewa? Kwa hiyo ndio maana nilikuwa najitoa sana.
Alianza kuwika akiwa na timu ya Jogoo huko Morogoro na kisha kuenda katika timu ya Tumbaku, ilikuwa kisiki mbele ya Simba na Yanga, kabla ya kwenda kuwa mmoja wa waanzilishi wa timu ya Reli ya Morogoro.
Nilipotoka ndo nikaja Simba. Sasa sisi kwa sababu ilikuwa timu ya shirika na mwalimu wetu alikuwa mtu ana upeo mkubwa sana wa soka, Mohamed Msomali. Na huyu mtu nafikiri production yake ya wachezaji sidhani kama unaweza kumfananisha na mwalimu yoyote nchi hii. Kwa sababu sisi wote vijana wa Morogoro, hata wengine wa Dar es Salaam hapa, Msomali ndo aloibua vipaji vile. Sisi Tumbaku ilikuwa tukishavaa jezi, yeye alikuwa anatukusanya anafanya dua tu yeye mwenyewe. Lakini tukiingia uwanjani sidhani kama uliwahi kuishuhudia Tumbaku miaka hiyo. Tumbaku hizi Simba na Yanga zote zilikuwa zinashika adabu.
Na baada ya hapo akajiunga na Yanga. Zipi ni sababu za kujiunga na Yanga?
Kwa sababu kule Yanga mimi nilikwenda kikazi zaidi, sio mpenzi au shabiki au mwanachama. Kwa hiyo na kama una taaluma unaruhusiwa kuitoa mahali kokote kwa taaluma yako. Kwa sababu mimi nafikiri nilijichukulia kazi yangu ni soka. Sasa na hayo mambo yamebadilika sasa hivi, unajua wakati umebadilika. Wakati ule ilikuwa kitu cha ajabu sana, kwa sababu mimi kwenda kucheza Yanga kwanza nilipoteza mahusiano na jamaa zangu wengi sana mpaka na familia yangu, kwa sababu mimi familia yangu yote ni Simba. Kwa hiyo mahusiano yalivurugika pale kwa kipindi cha mwaka mmoja miwili. Kwa hiyo mpaka nilipomaliza kucheza na Yanga ndo wakanielewa sasa. Na nikawa napata maswali mengi sana, ilikuwaje, ilikuwa vipi. Lakini kwenye maisha huwezi yani ukapangilia mambo mengine, kwa sababu mimi kwa mapenzi yangu kwa Simba nilikuwa najiwekea ahadi kwamba sidhani kama kuna siku nitavaa jezi ya kijani na njano, lakini kumbe kabla hujafa hujaumbika.
Na akiwa na miaka 20 akaingizwa katika timu ya taifa iliyokwenda nchini Norway na kisha kung'ara barabara. Mwaka 1986 Mogella alikwenda kucheza soka ya kulipwa nchini Kenya katika klabu ya Volcano, na baada ya miezi 6 tu alikwenda Oman ambako alicheza hadi mwaka 1989. Mogella, baba wa watoto 4 kwa sasa, anazungumziaje viwango vya wachezaji wa miaka hii na miaka aliyovuma wao?
Unajua kiukweli wakati mimi nacheza mpira wachezaji wengi walikuwa na ubora. Yaani wachezaji wengi kwanza vipaji halisia vilikuwepo. Unajua kulikuwa na wachezaji wabunifu, wana upeo, wana maarifa, wana kila kitu. Tofauti na wakati huu wachezaji wengi hawana ubunifu. Kwa sababu nikwambie Kivuyo, unajua kuupiga mpira huu kila mtu anajua. Kila mtu, hata wewe unajua kuupiga. Lakini una mambo yake fulani Mungu aliajalia watu wachache. Sasa wale watu na hakika mimi zama zile walikuwa wengi sana kwenye wakati wetu tukicheza. Na ndio maana hata watu waliokuwa wanakwenda uwanjani miaka ile Walikuwa wanapata burudani sana, na wengi ukikutana nao wanakuambia sasa hivi siendi uwanjani kwa sababu naona uburudishaji ule hakuna.
Ni wachezaji gani wa kigeni ambao unadhani wanastahili kulipwa fedha nyingi zaidi kulingana na viwango vyao kwa sasa?
Kwa mfano kwa Yanga wale wachezaji Ngoma na huyu Kamusoko, wale unaona at least wana msaada na timu. Na kwa Simba naona Okwi aliondoka ndio ambaye ulikuwa unaona kabisa huyu kaletwa kuja na anajua majukumu yake. Na sasa hivi bado sijaona mwelekeo mzuri, lakini huyu Mavugo ana dalili fulani hivi. Lakini kwa hao wengine sidhani.
Huyo ndio gwiji Zamoyoni Mogella aliyeitwa timu ya taifa na mwalimu almarhum Mohamed Msomali ambaye amezikwa siku moja tu iliyopita huko mkoani Morogoro na kustaafu kandanda akawa mwalimu. Akiwa Yanga alicheza na kina Saidi Mwamba, Nasoro Kizota, Steven Kasmiri Nemens, Kenneth Pius Mkapa, David Mjanja. Hao ni kwa uchache tu. Kwa muda mrefu aliitumikia Simba baada ya kutoka Morogoro, na kwa kipindi kifupi aliitumikia Yanga na kisha kutundika daruga 1993 baada ya kuipa Yanga ubingwa. Muhisani mtazamaji wa tamasha la michezo, sina budi kuweka nanga kwa leo, lakini kwa kuwa kenda ipo mbali na 10, hebu usiache kutazama tamasha la michezo wiki ijayo. Tutakuwa na gwiji mwingine. Mimi ni Hemedi Kivuyo.
Mtazamaji wa ITV, wakati ni ukuta wanasema ukashindana nao bwana. Kivuyo anaweza kutusaidia jibu. Ukishindana ukuta hivi inakuwaje?
Utaumia mwenyewe.
Asante sana mtazamaji wa ITV. Kwa nasi mimi naitwa Amri Masare, wanajopo wenzangu tumekuwa naye Hemedi Kivuyo, lakini pia Sebastian Koloa. Mgeni wetu leo hii alikuwepo Mohamed Kiganja. Basi nikushukuru sana, nikutakie kheri na baraka tele katika vipindi mbalimbali ambavyo vinaendelea hapa ITV. Na kesho ni Idi, Mambo ya Idi ya Eid al-Hajj. Tutakie Idi al-Hajj
njema.
No.
Kwa maoni na ushauri tuandikie kupitia info@itv.co.tz.
ITV Super Brand Afrika Mashariki.